Ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV, ni asubuhi nyingine ya Jumatano tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Moja kwa moja acha nikusomee magazeti yetu ya leo, nikianza na gazeti la Risasi. Vichwa vya habari kwenye kurasa ya kwanza. Habari ya kwanza inasema kwamba huku akiwa na hali mbaya, mamilioni ya michango ya wastara yapigwa. Ni zile zilizochangwa na Wasomalia wema, inasikitisha sana. Habari zaidi utasoma kwenye kurasa yako ya tatu ndani ya gazeti lako la Risasi. Kichwa cha habari kingine kinasema kwamba wasiojulikana bado wapo kazini, mwingine atekwa kama Azori. Mke asimulia noa nyeusi iliyotumika inatisha sana. Picha yake iko pale. Habari nyingine inasema kwamba viongozi wa dini da wamjia juu Nabii Tito. Tunahisi mmeshamuona sana kwenye mitandao huyu nabii. Tukienda katika kurasa yake ya mwisho ya gazeti letu la Risasi, vichwa vya habari pia vinasema kwamba habari ya kwanza kama Morogoro, choo cha soko cha zua balaa. Habari nyingine inasema kwamba kifungo cha miaka 7 jela cha Scorpion. Aliyetobolewa macho aibua jipya. Machozi yake yaibua simanzi kwa ndugu, jamaa na marafiki. Hizi ni habari ambazo zimo kwenye gazeti lako la Risasi. Tukienda katika gazeti la Sani, kurasa ya kwanza bwana, vichwa vya habari vinasema kwamba wake za watu wamjia juu Joyce Kiria. Habari ya kwanza. Habari nyingine inasema kwamba Diamond apeleka mabilionea kwa Alikiba, wagombania kama mpira wa kona, kwa mshangaa. Diamond ashutumiwa kuua upinzani. Hiyo ni kurasa ya kwanza. Kurasa yake ya mwisho kabisa gazeti letu la Sani, vichwa vya habari vinasema kwamba habari ya kwanza inasema kwamba riwaya usiseme basi tena. Hiyo ni habari ya kwanza. Habari ya pili inasema ampa zawadi ya kitenge cha wizi mama mkwe. Hizo zote utasoma vizuri kwenye gazeti lako la Sani. Habari nyingine inasema kwamba wanawake wamiminika kuzaa na Ray. Baada ya kumwona mtoto ni mzuri kama huyo. Habari nyingine inasema kwamba kufuatia na matangazo mume suruali. Habari nyingine inasema kwamba msanii wa Diamond apata kashfa ya kuuza unga. Ni Rayvanny Mashauzi ya Mponza. Habari nyingine pia inasema kwamba wake za watu wamjia juu Joyce Kiria. Tukienda katika gazeti letu la Tanzania Daima, kurasa yake ya kwanza, vichwa vya habari. Ndugu mtazamaji, habari kwanza inasema kwamba polisi Nabii Tito ni kichaa. Polisi wamesema hivyo. Yapo maisha baadaye ya kifungo. Hiyo ni habari nyingine. Habari nyingine inasema kwamba Juma Nyoso awagawa mashabiki. Tukienda katika habari kurasa, tukienda katika kichwa cha habari kingine kwenye kurasa yake ya Daima ya kwanza inasema kwamba tumerejea hatupoi. Habari nyingine pia inasema kwamba Magufuli apata mtihani mzito. Utasoma vizuri kwenye kurasa yako ya 4 na ya 5 katika gazeti lako la Tanzania Daima. Msimamo wa Mbowe waitisha serikali. Hiyo ni habari nyingine. Habari nyingine inasema kwamba tumekosa sisi, tumekosa sisi, tumekosa sana. Hiyo utasoma vizuri. Huyo ni mwalimu mkuu sijui wa shule gani. Utasoma vizuri kwenye kurasa ya 9 gazeti lako la Tanzania Daima. Habari nyingine hapa inasema kwamba maisha Babu Seya na Papii Kocha siri kubwa. Tuende katika kurasa yake ya mwisho gazeti lako Tanzania Daima ni Tanzania Daima michezo. Vichwa vya habari, habari ya kwanza inasema kwamba Kigoma Sisters na Simba Queens kufata upepo. Habari nyingine inasema kwamba Ngoma na Kamsoko warejesha furaha Yanga. Habari nyingine inasema kwamba Juma Nyoso agawa mashabiki. Habari nyingine inasema kwamba Azam FC wajiapiza ubingwa VPL. Tunaenda katika gazeti letu la Habari Leo kurasa ya kwanza, vichwa vya habari. Habari ya kwanza inasema kwamba kamati yataka viwanda sugu uchafu wa mazingira vifungiwe. Viwanda sugu vya uchafu wa mazingira vifungiwe. Habari nyingine inasema kwamba waathirika wa mafuriko Kilosa wapimiwa viwanja 2500. Utasoma vizuri kwenye kurasa ya 7 ya gazeti lako la Habari Leo.
Habari nyingine ni kutoka kwa jaji mkuu, amesema kwamba mahakama isiingiliwe. Kusoma vizuri kwenye kurasa yako ya 3. Habari nyingine inasema kwamba Magufuli amtumbua mkurugenzi kwa uzembe. Habari nyingine hapa ndugu mtazamaji inasema kwamba mbio za ubingwa bara usipime, utasoma vizuri kwenye kurasa yako ya 32 ya gazeti lako la Habari Leo. Habari nyingine inasema kwamba hakuna kunyang'anywa ardhi, upimaji viwanda. Lukuvi amesema hivyo. Hiyo utasoma vizuri kwenye ukurasa ya 3 ya gazeti lako la Habari Leo. Tukienda katika ukurasa wake wa nyuma kabisa wa gazeti la Habari Leo ambao ni Habari Leo michezo, vichwa vya habari vinasema kwamba habari ya kwanza, watakiwa kusaidia tamasha la Sauti za Busara. Hiyo ni habari ya kwanza. Habari ya pili inasema kwamba Sanchez hatua rasmi Man United. Habari nyingine inasema kwamba mbio ubingwa bara bado. Habari nyingine inasema kwamba Nyoso kuburuzwa mahakamani kwa kumpiga shabiki. Tukienda katika gazeti letu lingine inaitwa Raia Mwema, kurasa yake ya kwanza vichwa vya habari vinasema kwamba wa kutuondoa madarakani hajazaliwa. Huyu Mpambe ameongea, utasoma vizuri kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Raia Mwema. Kichwa cha habari kingine kinasema kwamba hii ni kasoro kubwa kwa waziri Dr. Kigwangalla. Hiyo ni habari nyingine. Habari nyingine inasema kwamba namna Zuma anavyoondoka kwa mlango wa nyuma Ikulu. Habari nyingine inasema kwamba wapi duniani kwamba kila mara wazo mbadala daima ni wazo hasi. Habari nyingine, kichwa cha habari kinasema kwa kweli kipanya, tukimaliza kuudhika tujitafakari. Habari nyingine inasema kwamba mchezo mchafu Siha na Kinondoni kwenye uchaguzi na hisi. Tusoma vizuri kwenye kurasa yako za ndani za gazeti lako la Raia Mwema. Habari nyingine inasema kwamba ni nia njema isipeleke elimu yetu jehanamu. Umeona. Habari nyingine inasema kwamba chuo cha Mount Meru matatani. Tunataka kurasa yake ya mwisho wa gazeti letu la Raia Mwema la Raia Mwema michezo. Bali vichwa vya habari vinasema kwamba waziri aonya kuhusu kunguni ndege ya British Airlines. Habari nyingine pia hapo inasema kwamba kilichowakuta Coastal Union Kilimanjaro. Tukienda katika gazeti letu la Nipashe kurasa yake ya kwanza kabisa, vichwa vya habari vinasema kwamba habari ya kwanza, Scorpion aweza kufungwa miaka mingine zaidi. Jaji mkuu awaonya viongozi serikalini. Habari nyingine inasema neema madini Tanzanite yaja. Sababu Deo Butiama kutumbuliwa hiza hapa, utasoma ndani humo. Habari nyingine inasema kwamba Mbowe kuongoza wabunge 10 shambulio kiti Siha. Habari nyingine inasema kwamba Nabii Tito aangukia mikono ni mwa polisi. Habari nyingine inasema kwamba Nyoso mambo magumu polisi. Ni kurasa ya kwanza. Kurasa yake ya mwisho gazeti letu la Nipashe ni habari kuu hapa. Habari ya kwanza inasema kwamba Mkitiani amesema kwamba Henry kanivuta Arsenal. Habari nyingine inasema Djuma hakunwa kiwango Simba. Habari nyingine inasema kwamba Nyoso mambo magumu polisi. Aliyedaiwa kumpiga bado hajajitambua tangu siku ile. Tukienda katika gazeti letu la mwisho, kurasa yake ya kwanza, vichwa vya habari vinasema kwamba polisi Dodoma wamesema mtu aliyejiita Nabii Tito ana tatizo la akili. Habari nyingine inasema kwamba Chadema kumburuta DC Wasia mbele ya kamati ya maadili. Chadema imemburuta DC Wasia mbele ya kamati ya maadili. Habari nyingine inasema kwamba agizo la elimu bure la zua kizaazaa Tabora. Wazazi wagawana fedha na chakula baada ya agizo la kuzuia michango shuleni. Wadau wasema chakula tatizo shuleni. Miguu peku viatu vya nini? Hiyo na yenyewe kichwa cha habari hapo. Kichwa cha habari kingine kinasema kwamba jaji mkuu awaonya viongozi na wanasiasa kuingilia mahakama. Habari nyingine inasema kwamba mapacha Okwi na Boko gumzo kila kona.
Wanawake wamlilia Rais Kenyatta. Hiyo habari nyingine. Habari nyingine inasema kwamba ushahidi wa sauti, video, tatizo kesi ya Sugu na Lema. Tukienda katika kurasa yake ya mwisho ya gazeti letu la Mwananchi, vichwa vya habari. Habari ya kwanza inasema mapachu Okwi na Boko gumzo kila kona. Habari nyingine inasema kwamba Simba na Yanga mikononi mwa CAF ambao ni CAF. Ndugu mtazamaji, asante kwa kutazama na kusikiliza magazeti yetu ya leo. Bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini, na kama YouTube yako ni ya Kiswahili, bonyeza neno limeandikwa fuatilia.
It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.